Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Papy Lumona. Ninawapenda sana na Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki. Ninashukuru sana watazamaji wangu. Nawashukuru sana. Nashukuru kila mtu ambaye anaendelea kuzitazama video zetu kwenye YouTube channel ya Darasa la Neno la Mungu. Na shukuru sana kila subscriber, maana Biblia inasema uso unoa uso, kama jinsi mtu aweza kunoa uso wa rafiki yake. Kwa sababu hiyo naendelea kuwashukuru sana kila ambaye anaendelea kucomment video, anaendelea kushare na kulike, anaendelea kuwatch video. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na leo nimekuja na somo lingine ambalo linasema chachu kidogo inaweza kuchachua donge zima. Chachu kidogo inaweza kuchachua donge zima. Hebu fumba macho tuombe kabla tujaanza kipindi hichi. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu juu ya siku nyingine ya leo. Asante juu ya mtazamaji huyu ambaye anaendelea kuochi na ambaye anaenda kuona video hii mpya. Bwana Yesu, naomba ubariki kila mmoja wetu. Mungu umfunike kwa damu yako Yesu Kristo. Bariki kazi za mikono yake, bariki afya yake, bariki familia yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Haya, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina kama nilivyosema hapo awali, mimi naitwa Papy Lumona, ni mwalimu na mchungaji wa kanisa la Ebenezer Gospel Church hapa kwetu Melbourne, Victoria. Basi nataka niongee na wewe sababu ya habari hili, ya somo hili. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwenye kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, naenda kusoma hapo na mstari ule wa 9. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 6 inasemaje? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 9 inasema hivi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 9 inasema hivi: chachu kidogo uchachua donge zima. Maandiko matakatifu yanatuambia hivyo. Yanasema chachu kidogo uchachua donge zima. Nini maana yake? Kwa wale ambao wanajua kupika maandazi ama kukaranga maandazi, tunaposema kwa habari ya chachu tunamaanisha hamira ama kamira. Kwa Kiswahili cha Kongo tunasema levure, lakini kwa Kiingereza wanaita yeast. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanatuambia hivi, chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Basi nini maana ya hii kitu? Paulo anajaribu kulinganisha Ukristo na habari ya chachu na ngano ama levure ama kamira. Unapokuwa unatengeneza mandazi, unaweka kamira ndani ama hamira ama levure ama yeast. Unapoweka ile kidogo ya hamira ndani, ukichanganya na maji, ngano ile inakuwa inafura, inakuwa kubwa. Kumbuka ni kidogo umeweka, lakini effect zake zinakuwa kubwa. Unaweza weka hamira kijiko kimoja na sufuria yote ikajaa ngano, lile lidonge. Biblia inaita donge. Ukishalitengeneza, ukishachanganya ngano na maji na kila kitu, ile kitu na kamira inaitwa donge. Sasa unapoweka kamira, inafanya ile donge ifure, inafanya ile ngano ambayo umetengeneza kukaranga mandazi ama mikate inakuwa inafura. Ni donge kidogo, lakini inafanya ngano ifure, inakuwa kubwa, yani inavimba kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Sasa Mtume Paulo anajaribu kutuambia hivi, sikilizeni, chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Aliwaambia mifano hiyo sababu gani? Kumbuka Paulo ni Mwebrania, ni mtu wa Israeli, na alikuwa anaambia wenzake wa Israeli wenzake na mataifa wa kule Middle East, wale kwa habari ya mikate usiwaambie, kwa habari ya chapati usiwaambie, wale ni wataalam. Maana wale hata kipindi cha Yesu unaona mifano nyingi inaongelewa mikate, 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 mikate. Sababu hiyo ndo main food yao. Hiyo ndo chakula kabisa ambayo watu wa Middle East wanakula sana. Wanakula ngano sana. Kwa hiyo Paulo anapowaambia kwa habari ya chachu kidogo ulichachua donge zima, hawa watu walielewa kabisa. Aliwapea mfano ambao ni maisha yao ya kila siku. Paulo akawaambia, sikilizeni, chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Sasa mfano huu unatusaidia nini katika Ukristo? Ndio pointi yetu ya leo. Hii chachu kidogo uichachua donge zima ina maana gani katika maisha yangu na maisha yako wewe katika safari ya Ukristo? Hebu fikiria, weke chachu kwa nafasi ya tabia. Weka chachu kidogo kwa nafasi ya dhambi. Weka chachu kidogo kwa nafasi ya matendo. Mwana wa Mungu, tunaposema tumeokoka, tunaposema sisi ni Wakristo, kuna zile tabia ambazo ni lazima tunaziacha. Ni kweli? Najua utakubaliana na mimi. Kuna zile tabia ambazo tunakuwa tunaziacha. Mtu anaposema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, kuna zile tabia ambazo ni za asili, tabia zile ambazo zinafanya mtu aonekane ni mpagani, tunaamua kuziacha. Tunaanza kumwomba Yesu nguvu ya kuziacha zile. Zile zinaitwa chachu, chachu kidogo, ama vitabia tabia ambazo zilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, unaanza kuziacha. Zambi ambazo zilikuwa kinyume, zambi zote ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Zambi zote ambazo ulikuwa unazifanya unaanza kuziacha. Sababu gani? Chachu kidogo inaweza ikalichachua donge zima. Sikiliza, kuna mambo ambayo wapagani wakifanya kwao ni alhamdulillah, hakuna tatizo. Mpagani akifanya jambo la kushangaza, watu hawaoni cha ajabu, sababu ni mpagani. Lakini Mkristo akifanya jambo la kushangaza anaonekana kituko. Unaona hapo? Yaani chachu kidogo inalichachua donge zima. Hata mafundisho maovu inaweza ikachachua kanisa nzima, inaweza ikaharibu kanisa nzima. Kwa hiyo Paulo akawaambia, sikilizeni wana wa Mungu, katika safari hii ni lazima kujilinda, ni lazima kujilinda. Nakumbuka hata Yesu kwenye Mathayo ile 16 akawaambia, sikilizeni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wale watu walikuwa wanaanza kujiuliza, sasa Yesu hapa anaongea chachu nini? Inamaanisha anaongea kwa habari ya ile mikate, sababu hatukuchukua mikate kipindi alilisha watu mikate. Yesu akaona hawa watu vipi, mbona wanielewi? Yesu akawaambia, sikilizeni, hata nyinyi bado hamjaelewa? Siongei kwa habari ya chakula, lakini ninaongea kwa habari ya mafundisho. Mjiepushe, mjiepushe na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi. Kwa hiyo Yesu alitumia mfano wa chachu kumaanisha mafundisho maovu. Kwa hiyo mafundisho maovu katika kanisa inaweza kuwa ni chachu na ikaharibu kanisa mzima. Ndio maana wachungaji, watumishi wa Mungu, pale ambapo tunatoa neno, tuhakikishe neno hili linaenda sawasawa na maandiko, linaenda sawasawa na tafsiri ya Biblia. Maana chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Unaweza ukatoa fundisho la uongo kanisani na mtu akaliamini, ukamharibia maisha yake yote. Akaenda naamini uongo, akaamini uongo mpaka likafanyika kuwa imani. Linapofanyika kuwa imani, mtu anaweza kufa akaamini alikuwa vizuri na Mungu, Kumbe alikuwa yuko mbali kabisa na Mungu. Kwa unaweza kuona kwa mantiki hayo, chachu kidogo imelichachua donge zima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia chachu inaweza kuwa tabia, chachu inaweza kuwa mienendo. Hebu soma kitabu cha Wakorinto, soma kitabu hichi cha Wakorinto uelewe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6, mstari ule wa 6 mpaka 7. Inasema hivi: kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo ulichachua donge zima. Anarudia sentence ile ile ambayo aliambia Wagalatia, anawaambia pia tena Wakorinto. Anaambia sikilizeni, kujisifu kwenu si kuzuri. Tabia hapa sasa anaanza kuongea kwa habari ya tabia na mienendo. Sema sikilizeni, kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui ya kwamba chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima? Hamjui hivyo? Anaendelea kusema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, tabia hizi ama mienendo, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo amkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Anaendelea kusoma, hebu tumalize mpaka mstari wa 8. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Praise the name of the living God. Unaona maneno haya, Paulo anawaambia Wakorinto deep kidogo kuliko gisi ameongea kwa Wagalatia. Anaambia sikilizeni, kujisifu kwenu kwanza si kuzuri. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hawa watu walikuwa na machafuko mengi sana. Paulo anasema nyinyi mnafanya zinaha ambayo hata kwenye mataifa haipo. Yaani mnafanya vitu ambavyo hata mataifa wakiona wanasema afadhali tubakie upagani wetu kuliko kufata huyu Yesu na watu wake wanafanya ujinga wa namna hii. Sasa Paulo akawaambia, sikilizeni Wakorinto, chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Yaani mtu mmoja anaweza akaharibu jina ya kanisa. Hebu fikiria, mchungaji ni mchawi. Fikiria watu wataona kanisa hilo namna gani. Fikiria mchungaji ni mzinzi, ama mchungaji ameachana na mke wake, hajakufa lakini wameachana. Ninajua ni jambo ambalo huwaga linatokea na sio kupenda kwa mtu, sio kupenda kwa mtu, lakini hebu fikiria ni mwanaume gani anaweza kapeleka mke wake kwa kanisa ambalo halina mchungaji, ambalo lina mchungaji ambaye hana mke? Watakuwa na mawazo mengi. Kwa hiyo chachu kidogo inaanza kulichachua donge zima, inaharibu picha ya kanisa. Unaweza kuwa wewe ni mhudumu kanisani, lakini bado ni mlevi, unalichachua kanisa. Watu wataamini kanisa namna gani? Watu watakuja kushiriki kanisa namna gani? Wakati wanajua kabisa wewe ni mtumishi kwenye hilo kanisa, lakini bado ni mzinzi, lakini bado wewe ni mlevi. Unachachua kanisa nzima, unaharibu picha ya kanisa. Kumbuka kanisa ni hekalu la Mungu, na kila mara wakumbuke hii. Mungu anasema hivi, hekalu langu ni takatifu, na atakayeliharibu hekalu langu, na mimi Mungu nitamharibu, nitamwadhibu. Wakorinto wa kwanza, Mungu anasema maneno kama hayo. Mwana wa Mungu, chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Inaweza kabisa. Kuna tabia ambazo tunapokuja kwa Kristo ni lazima tuachane nazo. Tabia ya kwanza ambayo inaweka chachu kwenye kanisa ni kutokusamea. Kusamea ni chachu kubwa sana. Mkristo ni lazima asamehe, maana hiyo ni chachu inaweza kuharibu Kristo wako. Mkristo Ni lazima achunguze kuongea kwake ni chachu. Unajua, tunapookoka, wandugu zetu ambao hawajaokoka kunakuwa na hekima fulani wanatarajia kusikia kwetu. Inawezekana ulikuwa ujui, lakini ujue sasa. Sisi tunaposema tumeokoka, Yesu ametuokoa, tumetoka katika ufalme wa giza na tumeingia katika ufalme wa pendo la mwana wake. Wanaanza kutarajia kuna tabia fulani za kiungu zimezaliwa ndani yetu. Kuna tabia fulani ambazo zinaonesha kweli huyu mtu amezaliwa mara ya pili. Ndio maana Paulo hapa anawaambia kwenye ule mstari wa 8 wa Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Sikiliza maneno haya. Paulo anawaambia hivi: basi tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala chachu ya uovu na ubaya. Unasikia maneno haya? Bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huyo ndo Paulo anasema, sikilizeni. Sasa tuifanye karamu mpya kabisa, sio tena kwa chachu ile ya kale, sio kwa ubaya na uovu, bali ni kwa weupe wa moyo na kweli. Paulo anaambia kanisa la Korinto, sikilizeni, acheni zile tabia za zamani, acheni yale mabaya yote, acheni ile dhambi yote, tufanye sasa karamu ambayo ni weupe wa moyo na kweli. Maana Paulo anaelewa chachu kidogo inaweza kulichachua doge zima. Tabia yako mbaya moja peke yake inaweza ikakuharibu kabisa, inaweza kufanya watu wasikuamini, inaweza kabisa ikakuharibia kila kitu. Katika kinywa chetu tunaweza kupata kibali, na katika kinywa chetu tunaweza kujifungia milango. Kuna mtu yuko pale tayari kukusaidia, lakini sababu ya maneno maovu, Wakristo siku hizi wanaongea kama wameacha akili kitandani. Wakristo tunaongea hovyo, utafikiri tumeacha ufahamu kitandani tulipoamka. Chachu kidogo inaweza kulichachua doge zima. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, kama sijasahau inaweza kuwa ni miaka 10 ya nyuma, miaka 10 ya nyuma nafikiri, kama sijakosea, maana ni muda kidogo, ni muda kitambo kidogo. Mke wangu alikuwa na shida, ujauzito uliharibika. Ulipoharibika nikaenda hospitali, nikakutana na nesi aliyekuwa pale, kumbe ana ukorofi na mkubwa yangu, walikuwa waelewani na ndugu yangu. Alipojua yule mtu ni mke wangu, akasema hivi, sababu hawa watu wana undugu, siwezi nikamsaidia huyu mama. Nikamwambia, sikiliza, mambo ya mkubwa yangu ama ya ndugu yangu yanahusika nini na maisha ya mke wangu? Kwa nilibidi nipeleke kesi kwa wakubwa ili watatue shughuli ile. Nataka kusema nini? Kuna jambo unaweza kulifanya wewe ukafikiri litaishia kwako, lakini likazaa mbegu mbaya. Viko katika mafamilia, watoto wa kaka mkubwa na watoto wa kaka mdogo hawaongei sababu ya chachu kidogo walioiweka huko. Watoto hawajui, watoto hawajahusika na chochote, lakini mkawapandia mbegu mbaya. Na mlipowapandia mbegu mbaya, watoto wakarisi tabia zile, wakarisi ugomvi ule, ukaendelea. Watoto wanakufa kwa vitu ambavyo sio vya kwao. Sikiliza mwana wa Mungu, leo nataka nikwambie hivi, chachu kidogo inaweza kulichachua doge zima. Tabia yako moja inaweza kaafekti maisha wengine. Kuna watu wanafika mahali wananyimwa kibali sababu ya makosa waliowahi kuyafanya kitambo. Wengine unakuta mnaanza kuonana nao wanakimbia sababu walikuongea mabaya, wakafikiri lile jambo litaishia pale. Lakini sababu Mungu si mwanadamu, unakuta unainuliwa tena.
Mungu anakutoa kwenye ile ngazi ya chini, anakuinua tena juu, wanaanza kushangaa. Matokeo yao wanaanza kukimbia kimbia. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, nataka nikwambie kwa siku ya leo, linda sana chachu ya mdomo wako. Linda sana chachu. Usikubali chachu kidogo iharibu mambo mengi. Unaweza ukaongea jambo likawa nzuri ukapata kibali, na unaweza ukaongea jambo likawa mbaya ukanyimwa kibali, kuanzia wewe, watoto wako na wajukuu wako wakarisi makosa yako. Sababu gani? Ni wewe umeongea mambo maovu, umeweka chachu katika maisha ya wale watu, umewafungia mipaka. Mungu atusaidie sana tuelewe mambo haya. Chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Kwa mfano, hebu chukua mfano wa Mfalme Daudi na Yonathani. Tunaongea kwa habari ya chachu kidogo kulichachua donge zima. Chukua mfano wa Mfalme Daudi na Yonathani, ule mtoto wa Sauli. Sauli alimchukia sana Daudi. Sababu gani? Sauli alielewa kabisa huyu mtu anakuja kuchukua nafasi yangu, na akichukua nafasi yangu, kwanza mtoto wangu Yonathani hatakuwa tena mfalme. Maana katika ufalme hakuna election, hakuna uchaguzi. Mfalme hafanyiwi uchaguzi. Mfalme anazaliwa mfalme. Ndio maana unasikia huyu akafa mtoto wake akachukua, huyu akafa mtoto wake akachukua. Maana katika ufalme hakuna uchaguzi. Mfalme ni tofauti na rais. Sasa Sauli alielewa hilo. Ufalme ukitoka katika kabila la Benjamini, maana Sauli ni Mbenjamini, linaenda kwa Daudi ambaye ni kabila la Yuda, basi yani ufalme umehama. Na mtoto wangu Yonathani hatapata nafasi tena ya kuwa mfalme. Sauli akaingiza maneno mabaya kwa Yonathani ili amchukie Daudi. Lakini Yonathani akamwambia, kwani mimi kuwa mfalme inanifaa nini? Kama huyu mtu Mungu amemchagua, mimi sioni tatizo lake. Lakini Sauli aling'ang'ana sana Yonathani amfanyie hila amue Daudi. Sasa sikiliza, to make a long story short, acha tufupishe story. Alipokufa Yonathani, Yonathani alipokufa alibakiza mtoto. Alibakiza mtoto anayeitwa Mefibosheti. Mefibosheti katika kukimbia kimbia kwenye zile vita za kule kwao alivunjika miguu, alikuwa anabebewa kwenye mgongo, akavunjika miguu, akabakia kilema. Mefibosheti akaanza kuishi maisha ya shida. Lakini alipokuwa Daudi mfalme, aliuliza jambo hili: hakuna mtu yeyote aliyebaki kwenye familia ya Yonathani rafiki yangu, mtoto wa Sauli? Wakasema kuna Mefibosheti hapa, lakini ni mlemavu, hawezi kufanya jambo lolote tena. Daudi akasema hapana, naomba huyo Mefibosheti akuje. Mefibosheti alienda kwa hofu nyingi, maana alijua kabisa babu yake ambaye ni Sauli alikuwa na shida na mfalme huyu. Lakini kupitia matendo mema ya Yonathani, Mungu akampea Mefibosheti kibali mbele ya Daudi. Daudi akasema, sikilizeni, kuanzia leo Mefibosheti atakula meza moja na mfalme, lakini haitoshi, vitu vyote vya Sauli nimempea Mefibosheti. Mefibosheti akapata kibali sababu ya matendo mema aliyoyafanya kwa Daudi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaona maneno haya, tunaongea kwa habari ya chachu kidogo kulichachua donge zima. Kwa hiyo unaweza kulichachua donge zima sababu ya tabia zako. Unaweza ukaharibu maisha watu wengine. Kuna dhambi hizi kidogo kidogo ambazo sisi tunaona kama za kawaida kabisa. Unaona mtu anadanganya, anaona kawaida, unaweka chachu tayari. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo. Kila dhambi ni dhambi. Aliyeiba gari na aliyeiba kalamu wote wanaitwa wezi. Katika ulimwengu huu ndio tunatofautisha. Tunasema huyu ni alikosa kalamu ya kuandikia, huyu alifanya hivi na hivi, lakini huyu aliiba gari, huyu ni mwizi sugu, huyu lazima afungwe miaka 10, huyu lazima labda alipe hivi. Lakini kwa Mungu unapokosa unakosa. Kwa Mungu unapofanya dhambi umefanya dhambi, haijalishi ni kubwa ama ni ndogo. Kwa Mungu hakuna level ya dhambi. Dhambi inabaki dhambi. Unaweza kufanya dhambi katika tabia zako mbaya. Unaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini tatizo yako ni kujikirimu. Umeshaweka chachu katika Ukristo wako. Maana Biblia inasema msibadili ngozi zenu. Yeremia 13:29 inasema hivyo. Unaweza kuwa mtu mzuri, Mkristo mzuri, mwenda kanisa mzuri, lakini unatukana watu, unaweka chachu. Unaweza kuwa Mkristo mzuri, lakini umeamini uovu, umeaminishwa uongo kwa muda mrefu, imeweka chachu tayari katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ama unaweza kufundisha watu uongo. Hiyo yote ni dhambi. Dhambi ni nyingi, siwezi kuzitaja zote. Dhambi ni nyingi. Dhambi za mapambo ni dhambi. Dhambi za ndani ambazo zinafanya mtu kuwa najisi, uzinzi, uasherati, ulevi. Hata ukinywa kwenye siri, Mungu anajua tayari unatenda dhambi. Ni rahisi sana kutuficha sisi wanadamu, lakini Mungu unamfichaje? Biblia inasema hata ukikaa kwenye giza, mimi Mungu ninaona. Ni nani anaweza kukaa mahali pasiri nisimuone? Biblia inasema hivyo kwenye ile Yeremia 23. Yeremia 23. Labda tusisome sababu ya muda. Yeremia 23 inasema, nafikiri na mstari wa 29. Inasema ni nani anaweza kukaa mahali pasiri nisimuone? Ni nani anaweza kujificha nisimuone? Kwa unaweza kufanya dhambi kwa siri ukatuficha sisi wanadamu, tukasema oh, all right. Maana sisi hata ukituficha inatupunguzia nini? Hakuna chochote. Lakini kwa Mungu unajipunguzia utukufu wewe. Unajiwekea chachu mwenyewe. Unachachua maisha yako ya kiroho. Unaweza kuwa kwa Mkristo mzuri, unaenda kanisani, unatoa fungu la 10, lakini bado unaenda nje ya ndoa. Hiyo ni chachu. Inachachua Ukristo wako mzima. Lakini pia inachachua tabia zako na familia yako inadharaulika. Hiyo pia ni chachu. Chachu kidogo inaweza kulichachua donge zima. Ndio maana Paulo akamwambia Tito ile ya pili, Tito sura ya pili mstari ule wa 8 pale chini anasema, sikilizeni. Hebu acha tusome Tito sura ya pili nafikiri na mstari ule wa 8. Ataanza mstari wa 7. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yafahayo yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Paulo anamwambia Tito, katika mambo yote utafute uwe na sifa njema, mwenendo wako uwe mzuri katika njia zako zote. Sababu ikiwa kama kuna mtu anataka kupinga, akose mahali pa kuanzia, kama ilivyofanyika kwa Yesu. Unakumbuka kwa Yesu? Unakumbuka kwa Yesu, kipindi kuhani mkuu Kayafa ali organize timu ile ya watu wabaya kumstaki Yesu maneno ya uongo. Biblia inasema walitafuta watu ambao hawana sifa njema, wakapeleka kuhani Kayafa, akampeleka Yesu kwa Pilato. Wakaongea maneno mengi, lakini Yesu akasema, Pilato akasema, kwa mambo yote hayo ambayo mnaongea, sioni ambacho kinamfanya huyu mtu ahukumiwe kifo. Ni kweli mnaongea mengi, ni kweli mmeshamzingizia vingi, lakini kwa sheria ya Kirumi mimi hata sioni chochote. Sioni chochote ambacho kinastahili hukumu. Labda kwa kuwaridhisha ni apigwe viboko tena aachiwe tu. Unaona? Ndio hapa Paulo anamwambia Timotheo, sikiliza, hata wakitafuta jambo la kukuhukumu, hata wakitaka kukupinga, wanapoona matendo yako wanakaa kimya. Wanajaribu kutafuta chachu kidogo ichachue Ukristo wako. Wanajaribu kutafuta chachu kidogo ichachue wokovu. Lakini chochote ambacho wanasema ni mambo ya kale. Alikuwa mzinzi, hii ni mambo ya zamani. Au alikuwa mlevi, mambo ya zamani. Tunataka kusikia ya leo. Tangu aliposema anaokoka, kuna chachu ambayo inachachua? Haipo. Mungu anasema super. Huyo ndo Mkristo tunahitaji. Mbingu nasema tumepata chombo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mwana wa Mungu, chachu kidogo inaweza kulichachua doge zima. Ni lazima wale ambao wanataka kutuharibia jina wakose sababu. Tusiwapee nafasi ya kusema kweli wanastahili kutuongelea vibaya. Acha mtu akuongelee vibaya kwa hila, sababu hawezi kumfunga mtu mdomo asiongee. Hapana, haiwezekani. Lakini acha aongee kwa hila, aongee sababu ya chuki zake binafsi, lakini asiongee sababu kweli matendo hayo unayafanya. Unakumbuka Yesu, mwana wa Mungu, unakumbuka Yesu? Yesu kwenye Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 37 anawaambia hivi, sikilizeni, maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu, yani shetani. Ndio Yesu anasema. Lakini ukipanda juu kidogo kwenye Mathayo hiyo 5 ule mstari wa 14 mpaka 16, unaona pale anasema nyinyi ni nuru ya dunia, anasema nyinyi ni chumvi ya dunia, basi nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unakumbuka maneno hayo? Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia utakuwa unanielewa kabisa. Mathayo 5:14 16, lakini Mathayo 5:37. Kwa Yesu anajaribu kuambia, sikilize, mjilinde. Tukisema ndiyo iwe ndiyo. Hiyo ni kujilinda. Inaitwa personal character. Yaani unakuwa na tabia fulani ambayo wanajua this man is a man of God. This woman is a woman of God. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, ni mjakazi wa Mungu. Akisema ndiyo ni ndiyo. Hana kigeugeu katika njia zake. Hawezi kuiona chachu katika njia zake. Tangu aliposema ameokoka, amenyooka. Sikiliza nikwambie story fupi ya wokovu wangu. Mimi nilipookoka, nikaambia rafiki yangu ambaye tulikuwa tunakunywa naye pombe na mambo mengine ya ovyo ovyo ya uzinzi na vitu vya ovyo ovyo, nimeokoka na nimeenda kubatizwa. Kwanza nilimwambia naenda kubatizwa kesho. Walichukulia kama masiala kwanza, sema wewe tulia bana, tunakujua kwa muda mrefu, hakuna chochote tunataka kufanya. Kaambia sikiliza, mimi naenda kubatizwa. Nilikuwa tu nimebatizwa kwa ile ya Kikatolika ile ya maji. Kama sasa nataka nibatizwe kwa maji mengi. Nikabatizwa. Nikaendelea kuishi na wale wa jamaa, lakini walianza kuona tabia zangu zikibadilika siku baada ya siku. Mimi nilikuwa napenda party. Hizi night party hizi za ma community. Nilikuwa naenda party nyingi sana hapa Ulaya. Party nyingi sana. Twende party, nawaambia mimi siendi. Wanakwama. Tukunywe pombe, mimi sikunywi, wanakwama. Wakaanza kuona ile chachu ambayo wangenizingizia kusema, si unaona sasa? Tulikwambia hujaokoka, si unaona unakunywa pombe. Tulikwambia hujaokoka, si unaona unakuja kwenye night club ama night party. Vyote vikaanza kuisha. Vikaisha.
Mwisho wa siku vikaisha vyote. Wakaamua kusema huyu ndugu kweli ameokoka. Na mimi nataka nikwambie kwa siku ya leo, achilia mbali chachu ya kale, uiondoe kabisa chachu ya kale, achana nayo. Tabia mbaya, mambo mabaya. Paulo anasema hivi kwenye Wakorinto, ile Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 8, basi na tuifanye karamu mpya ambayo ni moyo mweupe na ukweli. Hiyo ndo chachu sasa ambayo tunatakana tuwe nayo. Hiyo ndo karamu ya Mkristo, moyo mweupe na kweli. Ndiyo iwe ndiyo, hapana iwe hapana. Nimeokoka, nimeokoka, hata ukiniambia chochote nimeshaokoka. Kurudi nyuma sahau, ninasonga mbele na Yesu. Watu wasione chachu yoyote katika maisha yetu. Mwana wa Mungu, ninaweza nikaongea mengi usinielewe, lakini nikaongea machache ukanielewa sana. Naomba Mungu akubariki. Kwa mara nyingine tena, mimi ni ndugu yako mwalimu na mchungaji Papi Lumona wa kanisa la Ebenezer Gospel Church hapa Melbourne, Victoria. Karibu tushiriki ibada Jumapili kwa pamoja. Mungu atubariki sana. Bye bye, tuonane kwa siku nyingine.